Haya, leo ni Jumamosi. Watu wengi wanapenda kusema Jumamosi ni siku ya bahati mbaya sana kwa ndugu wawekezaji, lakini leo hapa bwana, game zote zinaonekana kuwa ngumu, kuanzia pale Uingereza, Ujerumani, pia uje kule nchini Italia, Ufaransa kule kina Paris watakuwa wanacheza na Le Havre. Game zote zinaonekana kuwa ngumu, lakini hapa kwa Crian Sports tumeshachambua game kadhaa ambazo hizi tunajua kabisa tukizifanyia utabiri, utabiri wake unaonekana na pengine na kupatia tadila na mwongozo kwa makini zaidi huko unavyokwenda kuwekeza. Ukianza na pale nchini Uingereza pana games za kutosha sana, lakini kabla hatujaendelea kisha umesubscribe hapo, kisha umesubscribe, hicho ndio kitu cha muhimu zaidi ili kupata kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zangu mimi kama Crian Sports. Sasa ni kwamba pale nchini Uingereza leo pana game nyingi sana na game zote ni ngumu ndugu yangu, yani game zile ni ngumu za kwenda kwa umakini wa hali ya juu. Kwa mfano kwenye game ya West Ham dhidi ya Southampton, game mbili za mwisho zote West Ham wanapata ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni game ambazo zinaonekana kuwa ngumu ngumu sana. Lakini pia Brighton na Brentford bwana, game zao mbili za mwisho hazina goli kabisa, zimeisha 0-0. Kwa hiyo ndugu yangu unapokwenda huko ukawe makini sana, usije ukaenda kichwa kichwa, magoli mawili mangapi? Hapana, ni game za kwenda kwa makini sana. Lakini pia Manchester City na Everton, game ya mwisho ilisha 1-1, miongoni mwa game ngumu sana, na ukumbuke Man City sasa alikuwa nyumbani, sasa hivi Everton atakuwa nyumbani, kwa hiyo ni game ngumu sana. Game nyingine ni Aston Villa dhidi ya vijana wa Newcastle, lakini hapa kidogo ndo kumeonekana kuna ile mwanga kwamba magoli yatakuwepo, kwa sababu Aston Villa game ya mwisho kaadhibiwa 3-0, kwa maana yake moja kwa moja hata leo licha kwamba atakuwa nyumbani pale Villa Park, pengine mambo yakawa magumu kwake, sababu Newcastle wote tumekuwa mashahidi, anatoa adhabu nzito nzito, ametoka kuadhibu watu mabao 5, ametoka kuadhibu timu kubwa kubwa tu. Kwa hiyo moja kwa moja hii mechi ndio kidogo ina garantia magoli. Kwa hiyo game ambazo tuondoka nazo hapa kwenye ligi kuu pale nchini Uingereza za kukushauri basi ni game ya Everton na Manchester City pamoja na game ya vijana wa Aston Villa na Newcastle. Hizo mbili tu, hizo zingine ndugu yangu matokeo yake kidogo yanashangaza sana. Watu wanashinda 1-0, mechi mbili Brentford na Brighton hamna goli. Yaani ni 0-0 0-0. Kwa hiyo tutakwenda kujua hapa tunakwenda kuwekaje kwa ligi kuu pale nchini Uingereza. Lakini baada ya hapo pia pale nchini Ujerumani tutachukua game moja, game ya Bayern atakuwa ugenini dhidi ya Heidenheim. Bayern katoka kuondoa na Inter Milan, hasira zile kwanza analitaka ili kombe la ligi, hataki kupoteza chochote. Kumbuka hana kikombe kingine anachoshiriki zaidi ya ligi tu. Kwa hiyo moja kwa moja leo vijana wa Heidenheim wana cha kujibu, na game ya mwisho ilisha 4-3. Ya vijana walipata ushindi wa shida mno, lakini leo watakwenda kueleza vizuri kwamba mambo yanakwenda kuwaje kuwaje. Lakini tukienda pale nchini Italia, Napoli atakuwa uwanjani, atakuwa ugenini dhidi ya Monza ambaye game ya mwisho alimwadhibu mabao 2-0. Pia tutakwenda kujua kwamba hii game ni game nzuri ambayo tunaondoka nayo vizuri kabisa bila shaka. Lakini Paris Saint-Germain pale nchini Ufaransa atakuwa nyumbani dhidi ya Le Havre. Kitu ambacho moja kwa moja unaona kabisa ni game ambazo hizi pengine zikawa na magoli kuliko game ambazo za pale nchini Uingereza, zote zinaonekana kuwa tafu tafu sana. Haya, lakini pia tukitoka hapo pale Benfica pia atakuwa anacheza leo dhidi ya Vitoria. Vitoria atakuwa nyumbani, lakini Benfica moja kwa moja guarantee kwake inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hizo game zote tutakwenda kuzidiscuss hapa, takriban game 7 mpaka 8 ambazo hizi nimezifanyia uchambuzi, nimeziangalia vizuri, nimeangalia head to head, vikosi namna ambavyo vinafanya kazi na pengine possibility ambayo nitakupatia ikawa na possibility kubwa zaidi ya kutokea. Haya, moja kwa moja twende kwenye games. Tuanze pale nchini Uingereza. Tuanze na game ya Man City dhidi ya Everton. Game inaonekana kuwa ngumu sana, lakini cha kukumbuka ni kwamba Manchester City sasa hivi kidogo imeonekana kuwa ina competition, yani kidogo imeonekana kurudi kwenye ile mfumo mzuri, na pengine leo tukashuhudia game ngumu sana kwa vijana wa Everton hata wakajikuta wanapata adhabu. Kwa hiyo kwenye guarantee ya hii game ni kwamba kwanza Manchester City kuscore, kwamba Man City apate goli kuanzia 1 na kuendelea, au pia mechi nzima iteme magoli mawili, yani over 1.5 full time. Hiyo ndio option nzuri zaidi. Haijalishi ni odds ngapi, ni heri hiyo hiyo ukachukua, kwa sababu hiyo ndio inaonekana kuwa na possibility kubwa zaidi ya kutokea kwamba hawa jamaa wakikutana kwenye mechi zao basi kuisha 1-0 imekuwa changamoto sana, hata kama inakuwa ni sare, ni sare ya mabao. Kwa hiyo moja kwa moja leo guarantee tu ni kwamba Manchester City apate goli, a score over 0.5 kwa Man City, au pia mechi nzima itoe magoli mawili, lakini pia first half over 0.5, yani kwamba kipindi cha kwanza lipatikane goli moja over 0.5. Hizo option tatu, moja hapo ondoka nayo. Haya, wale wanangu wa kona leo msubiri lineups. Unajua kona na kushauri huo unaangalia lineups. Kwa mfano pale Man City akianza ile Doku, wewe weka tu first half kona hata over 4.5, kona hata 5 zinafika, kwa sababu Jérémy Doku amekuwa ni miongoni mwa kijana anayetoa sana kona peke yake pale kwenye klabu ya Manchester City. Kwa wale wanangu wa kona msubiri lineups. Haya, moja kwa moja tuende kwenye game ya pili, Aston Villa dhidi ya Newcastle. Game ya kwanza 3-0, game ya mwisho ambao wamecheza na Everton, na I mean Aston Villa alipata adhabu kwa Newcastle pale. Na Newcastle alikuwa St James nyumbani, sasa hivi atakuwa Villa Park. Game lazima itakuwa ngumu na pengine hata tukashuhudia timu zote zikipata magoli, yani kwamba ile both team to score nikiwa na maana ya GG. Lakini kwa guarantee tu game pia hii mechi pia magoli mawili au Newcastle apate goli. Newcastle over 0.5 au mechi nzima itoe magoli mawili, ni option nzuri nzuri sana. Lakini pia hii game pia first half ina goli, kwamba kipindi cha kwanza over 0.5, kwamba kipindi cha kwanza lipatikane goli moja na kuendelea. Hapo mimi nakuwa nimemaliza kwenye hiyo game.
Kwa pale nchini Uingereza game zingine ukienda kuzifuata basi iwe ni kwa mapendo yako na umependa mwenyewe, lakini kwangu mimi siwezi kukushauri kuifuata kama game ya Brentford na Brighton, game ngumu sana. West Ham na Southampton game ngumu sana. Kwa hiyo sio rahisi kuzifuata. Ila pia kwenye comment hapo unaweza ukadondosha comment yako kwamba unaonaje hiyo game inakwenda kwaje kwaje. Haya, twende pale nchini Ujerumani, Bayern atakuwa na kibarua dhidi ya Heidenheim. Yupo ugenini, lakini pengine game ikawa kwa upande wake zaidi na pengine tukashuhudia mechi ikitoa mpaka magoli 4 mpaka 5. Lakini kwenye guarantee tu ni kwamba Bayern pekee apate magoli mawili, yani Bayern kama Bayern apate magoli mawili au mechi nzima itoe magoli matatu pia ni option nzuri nzuri sana. Kwa hiyo chagua hizo option mbili, aidha Bayern apate magoli mawili au mechi nzima itoe magoli matatu. Hapo tunakuwa tumemaliza pale. Wewe nenda tuna magoli. Hiyo ndio option ambayo huwa inakuwa na possibility kubwa zaidi ya kutokea. Hapo tunakuwa tumemaliza kwa pale nchini Ujerumani. Games zingine ukizifuata unakuwa umezifuata kwa mapendo yako mwenyewe. Twende pale nchini Italia. Monza atakuwa nyumbani dhidi ya Napoli. Napoli ambaye game ya mwisho alishinda 2-0, anataka angalau asogee sogee, angalau kumchallenge Inter Milan kwenye kuchukua ubingwa. Moja kwa moja unamuona Napoli ambaye anakwenda kuscore kwenye hii mechi kivyovyote vile. Katoka kucheza na miamba kama akina Roma, katoka kucheza na miamba wakubwa tu amewapatia adhabu. Kwa hiyo pengine hata hii game pia tukashuhudia akitoa adhabu kwa vijana wa Monza, lakini kwenye guarantee tu ni kwamba Napoli double chance kwamba hawezi kupoteza mchezo wa leo, kwamba ashinde au asare au Napoli apate goli, Napoli over 0.5. Hapo tunakuwa tumemaliza kwenye hiyo game ya Napoli dhidi ya vijana wa Monza. Game ya nne hiyo tunakuwa tumeimaliza. Haya, twende pale nchini Ufaransa, Paris Saint-Germain dhidi ya Le Havre. Hiyo ndio game pekee ya kuondoka nayo. Game ya Marseille achana nayo. Game ya Monaco ndugu yangu, hizi game zote ni ngumu kwa sababu nimeangalia head to head wote wanaonekana kuwa wana challenge sana. Kuna muda game unakuta first half 0-0, kipindi kile cha pili kinaanza mtu kashinda 1-0. Kwa hiyo game za kina Monaco ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini game ya Paris Saint-Germain dhidi ya Le Havre, moja kwa moja hii game pia PSG apate magoli mawili. Yeye PSG kama PSG apate magoli mawili au pia mechi nzima itoe magoli matatu pia ni option nzuri nzuri sana. Utachagua ambayo unaona ni nzuri zaidi, au pia kama kuna nyingine ambayo unaona ni nzuri zaidi kama kona, subiri uone kama Barcola ameanza, basi pia wale wanangu wa kona mnaweza mkatia, kwa sababu akina Barcola wamekuwa wakisababisha kona nyingi sana kwenye timu ya Paris Saint-Germain. Hapo nakuwa nimemaliza. Haya, kwa pale nchini Ufaransa tunaishia hapo. Twende pale nchini Ureno. Vijana wa Benfica watakuwa nyumbani, watakuwa ugenini dhidi ya Vitoria. Vitoria ambaye mambo yameonekana kuwa magumu mbele ya Benfica, amekuwa akipokea adhabu tu na pengine hata leo pia akapokea adhabu. Lakini Benfica ni miongoni mwa timu ambayo haishambulii sana. Magoli yake yanayopata ni machache ukilinganisha timu kama vile Sporting Lisbon au FC Porto. Kwa hiyo moja kwa moja weka kwenye guarantee tu kwamba weka mechi nzima itoe magoli mawili over 1.5 au double chance kwa upande wa Benfica kwamba anakwenda kushinda au kusare. The same pia na Benfica kupata goli, yani kwamba Benfica score over 0.5 ni option nzuri nzuri sana. Hapo mimi nakuwako hapa nchini Ureno, games za kina Braga zile ukizifuata unakuwa mwenyewe umependa tu, lakini hiyo ya Benfica mimi ndo ambayo nimekuchagulia. Haya, twende pale nchini Hispania. Barcelona atakuwa na kibarua dhidi ya Celta Vigo ambapo game ya mwisho ukumbuke iliisha 2-2. Celta Vigo alisawazisha, Barcelona alikuwa anaongoza 2-0, Casado akapata red card dakika za baadaye baadaye na vijana wakarudisha magoli yote mawili, game ikaisha 2-2. Kwa Celta Vigo na wenyewe wanaonekana sio wa kubeza, lakini walikuwa nyumbani kwao pale. Kwa sasa hivi Barcelona atakuwa nyumbani. Moja kwa moja game inakwenda kuwa ngumu kwa vijana wa Celta Vigo. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye guarantee tu ni kwamba Barcelona apate magoli mawili, hiyo inawezekana, lakini pia ushindi wa mazima kwa Barcelona ni option nzuri zaidi, lakini option ambayo nakupatia hii kubwa zaidi basi ni mechi nzima itoe over 1.5. Hiyo ndo guarantee kubwa zaidi. Full time over 1.5 itoe magoli mawili na kuendelea. Hapo mimi nakuwa nimemaliza. Hapo sasa tuende kwenye game ya Atletico Madrid. Atletico Madrid atakuwa anacheza na Las Palmas. Game ngumu sana, licha kwamba Las Palmas amekuwa akipokea adhabu nzito nzito tu kutoka kwa Atletico Madrid, akipigwa mpaka 5. Sasa ukitazama hii game ugumu upo kwa sababu Las Palmas atakuwa nyumbani. Kutokana na mfumo wa Atletico pia wa kushambulia kwa manati manati, pengine atakuwa kuta akiscore magoli mawili mwisho. Kwa moja kwa moja kwenye guarantee tu mpatie Atletico Madrid apate goli. Atletico Madrid to score. Hapo nakuwa umemaliza. Games za leo ndio hizo, Crian Sports mimi nimemaliza kwenye kuishia hapo, na kisha umesubscribe channel yangu, pia unifollow pale Instagram pamoja na TikTok mpaka kule Facebook. Natumia Crian Idris. Shout out.